Tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2020, Idris Sultani ameweza kuachia tamthilia yake mpya ambapo ameiachia kwenye chaneli yake ya YouTube, na hiyo tamthilia inaitwa Napenda Kufa, na kichwa cha habari ameandika Idris anagundua mpenzi wake ana mpenzi mwingine, twende sambamba. So hii imefanyika Local Motions. Local Motions ndo ameifanya vyema kabisa, na pia mwandishi ni yeye mwenyewe Bwana Idris Sultani ndo ameweza kuiandika tamthilia hii. Pia producer ama director, yeah, sorry, director wa filamu hii anaitwa One Echa, ni One Echa. Producer pia anaitwa Mgunda Mgabo ndo ameweza kuhusika na masuala ya lights, ameweza kuhusika vyema kabisa John Kanumba, yeah, John Kanumba. Cast yuko Idris, Gladness pamoja na Angel, yeah. So hii inaanzia ni ofisini ambapo Idris alikuwa akiendelea na shughuli zake za kawaida na za kila siku, ama tunaweza kusema shughuli za kiofisi, lakini mpenzi wake akaja, na mpenzi wake alipokuja akampatia Idris Sultani kwamba mamake mzazi anaumwa, na maanisha kwamba mama mkwe na Idris Sultani anaumwa. Na Gladness akamweleza kwamba muda huo mamake yeye yupo hospitali na kiasi cha fedha kinachohitajika kwa matibabu ni shilingi milioni 3. Lakini Idris Sultani alikuwa hana neno, alikuwa hana cha kupinga kuhusu kutoa hiyo milioni 3, lakini alichohitaji ni kwamba mama mkwe anaumwa, basi naomba nimpigie simu ili mradi tu niweze kumsalimia na nimjulie hali. Lakini Gladness akaonekana kubadilika kusikia kauli hiyo kutoka kwa Idris Sultani, lakini Idris Sultani akaweza kumbembeleza sana Gladness na kumweleza ya kwamba yeye kama mama mkwe wake anaumwa si vyema asipomjulia hata hali. Kwa hiyo basi inabidi ampigie simu na aweze kumjulia hali mama mkwe wake ili mradi tu aweze kufurahi ama aweze kujiridhisha na kile alichoongea Gladness. Lakini ghafla akatokea mhudumu au naweza nikasema secretary ambaye anafanya kazi kwenye ofisi za Idris Sultani, na akaambia bosi ya kwamba bosi, inahitajika ufanye usaini baadhi ya mikataba kwa sababu ya shughuli za kiofisi. Lakini bosi ambaye ndo Idris Sultani alionekana kumfokea sana mbele ya mpenzi wake pale, kwamba kumwambia yani, mimi naongea na mpenzi wangu na unakuja kuniambia habari ambazo hata hazieleweki. Lakini binti alimwambia ni habari za ofisi, lakini binti akaona sio mbaya, bora aondoke na kuomba msamaha kwa bosi. Lakini Gladness alionekana akimwangalia kwa jicho baya sana yule binti ambaye ni mfanyakazi wa Idris Sultani, na baadaye akamgeukia Idris Sultani na kuanza kumwambia kwamba sasa wewe, yani kiukweli inaonekana kabisa huyu binti unamchukua ama huyu binti unamla. Idris Sultani alishangaa sana, akaambia yani mimi ninavyofanya vitu nafanya vitu vingi sana kwa sababu yako, na yani mimi sina hata mahusiano na wafanyakazi wangu, hawa ni sawa na wafanyakazi wangu na pia wananiheshimu kama bosi wao, kwa hiyo siwezi nikafanya upumbavu wa namna hiyo. Lakini binti akaendelea kukomalia swala ya kwamba namuona tu hapa, manake anajipitisha pitisha tu aliponiona na wewe. Lakini binti alionekana kukasirika sana, na baadaye akaja akapiga simu kwa mama yake mwenyewe, ambapo muda ule alikuwa akibishabisha kwamba hahitaji Idris Sultani aongee na simu, lakini baadaye akampatia simu Idris Sultani, ambapo mama yake alikuwa yupo kwenye line. Sasa akamwambia kwamba hebu basi ongea na mama ili mradi tu uliziki ulichokuwa unakitaka. Lakini binti alionekana amekasirishwa sana kitendo kile. Idris Sultani alichukua simu ile na kumwangalia binti na kumwangalia mpenzi wake Gladness, lakini baadaye akaweza kuongea na mama na akamsalimia na kucheka sana. Si unajua kama mama mkwe ni sawasawa na mkeo tu kwa jinsi utani na nini. Kwa hiyo Idris Sultani alionekana kuwa ni kijana mcheshi kwa mkwe wake, basi aliweza kumsalimia na kucheka na kumsifia sana mpenzi wake kwamba wapo naye vizuri na wanaishi naye sawa tu, na akamuulizia mama hali yake inaendeleje, lakini mama akajibu ambapo walijibishana, na Idris Sultani alionekana kufurahi sana kuweza kuongea na mkwe wake, lakini mwisho wa siku akasema kwamba anampenda sana huyu binti ambaye ni Gladness, akamwambia mama yake mzazi, na Gladness alionekana kufurahi sana, angalau alikasirika pale ambapo aliona yule binti mfanyakazi anakuja kuongea na bosi, na yeye akahisi labda Idris Sultani anaweza kaa anatoka na mfanyakazi wake, lakini alifurahi sana kusikia hilo neno ambapo mamake mzazi ndio aliambiwa kwamba anampenda. Na Idris Sultani basi aliendelea kumsikilizia mpenzi wake na kumtizama kwa umakini, lakini mpenzi wake alionekana kuongea na mama yake na kumwambia kwamba basi atamtumia kwenye message, kwa sababu hizo message atakazomtumia itakuwa Itakuwa ni kama message ambayo Idris Sultani atafanya muamala wa shilingi milioni 3 ambazo wameweza kuombwa ili aweze kumtumia mama mkwe wake, ambapo itakuwa ni njia ambapo itakuwa ni kama pesa ya matibabu kwa mama mkwe wake, kwa sababu tunapokumbuka mwanzo kabisa binti ameweza kumwambia Idris Sultani kwamba mamake mzazi anaumwa sana na yupo hospitali na inahitajika shilingi milioni 3. Lakini binti alionekana pale kama ana wenge sana, na baadaye Idris Sultani alipotoka kwenda kufuatilia hizo pesa na kwenda kumwambia sekretari wake ili aweze kuandaa zile pesa milioni 3 ambazo inahitajika kabisa kwamba aweze kumtumia mama mkwe wake. Lakini binti alionekana kufly na kuweza kuandika baadhi ya message ya kuwasili na akaacha simu pale na akamwaga bibi yake kwamba anaenda uani. Lakini Idris Sultani aliporudi kwenye siti yake akakaa pale na akaendelea kufanya mambo yake mengine, ambapo mpenzi wake muda huo kumbe alikuwa ameiacha simu yake pale na kwenda uani. Lakini ghafla Idris Sultani akiendelea kusoma soma baadhi ya nyaraka za ofisi, simu ambayo ilikuwa pembeni ni ya mpenzi wake iliita, na mpenzi wake kama jinsi anavyoonekana yuko bize sehemu ya maliwato, watu wazima tunasema maliwato ama msalani, sawa, kwa sababu tukitumia lugha zingine zinaonekana ni tunapunguza ukali wa maneno. Kwa Idris Sultani akashangaa simu ikiingia message na akaitizama na akagundua ni simu ya mpenzi wake, lakini akawa busy. Ghafla tena akashangaa message nyingine pia ikiweza kuingia katika hiyo simu. Kiukweli hicho kitendo Idris Sultani akaona kabisa ni vyema basi aweze kumtaarifu mpenzi wake kwamba bana, simu yako huku inaingia message. Akaita Gladness, simu yako huku inaingia message. Lakini Gladness alionekana alikuwa akinawa kwa sababu alikuwa hata asikii na maji alikuwa akipiga kelele, basi hakusikia lolote. Lakini bado simu iliendelea kuingiza message zingine pia. Sasa Idris Sultani akaona si vyema, akaichukua, ni simu ya mpenzi wake na ambaye wanaaminiana naye sana, basi akaichukua ile simu na akaanza kusoma message ambazo zilikuwa ndani ya hiyo simu. Na baadaye akakushangaa sana kutana na jina limeandikwa fundi, afu na message inasemeka we mtoto nakupenda sana. Idris Sultani hicho kitendo kilimshtua sana sana sana, na akagundua hapa basi kunaonekana kuna mchezo. Basi alipogundua ya kwamba yule binti bado akiwa yuko bize maeneo ya maliwato, basi naye akajibu message na kupenda zaidi James, nachukua cheki na kuja na hamu na wewe hatari, afu na vimoji vya love. Idris Sultani akaendelea kusikilizia majibu ambayo yatatoka kwenye ambayo yatatoka upande wa pili. Mpenzi nipo hapa kwa mchati katiki, na akamwandikia kwamba yani akawa ana react kama ndo binti sasa, message ambazo anajibu kwamba yuko hapo mshikaji, kwa inabidi amsubirie sana huko ambako anaweza kukutana. Kwa hiyo jamaa akagundua kwamba kumbe binti ana mahusiano na sehemu nyingine. Basi kitu kilichofuata, Idris Sultani alipandwa na hasira na aligeuka pale pale akaamka na akaenda eneo la meza ambako kulikuwa kuna USB ambao tunafahamu wote, tunafahamu USB charge ambayo ilikuwa ni kamba tu ile USB peke yake. Pia akaweza kuichukua ile Idris Sultani na ghafla akaweza kupiga hatua ndefu kweli kweli, yani hatua moja ni hatua ndefu kweli kweli, ambao aliingia moja kwa moja mpaka bafuni ambako eneo yuko Gladness, ambako huko alikuwa akiendelea kujisafisha na kujirembalemba kama mwanamke. Lakini Idris Sultani alipoingia moja kwa moja, basi Gladness aliweza kumtizama mpenzi wake kupitia kioo na akajichekesha na hakujua kitu kilichokuwa kiendelea, akamwambia tu ya kwamba mama leo atafurahi sana kwa sababu tukimtumia hiyo pesa. Sasa Idris Sultani alikuwa na wazo lake kingine kichwani na akaweza kunyanyua mkono wake moja kwa moja kutumia ile USB charge na akaweza kumkaba kabisa mpenzi wake, na maanisha kwamba ile USB cable aliweza kumpitishia katika shingo lake na kuweza kumkaba kabisa. Ina maana alikuwa anafanya mauaji muda huo, kwamba Idris Sultani ameshagundua sasa kwamba mpenzi wake kumbe ana mpenzi mwingine. Na ndipo tunapokumbuka kichwa cha habari Idris Sultani alichoandika ni kwamba mpenzi wake, alichokiandika ni kwamba Idris Sultani amegundua mpenzi wake ana mpenzi mwingine. So Idris Sultani kagundua mpenzi wake ana mpenzi mwingine, na ndipo hapo hapo alipokuwa akipigwa na mzinga wa shilingi milioni 3, na inaonyesha alikuwa akimpenda sana, kwa sababu muda huo huo alikuwa akihitaji kumpatia ile shilingi milioni 3 ambayo amemuomba ya kwamba na kumdanganya kwamba mamake anaumwa muda huo, lakini kumbe alikuwa Idris Sultani awasiliani na mama mkwe wake ambaye huyo alikuwa ni mama mkwe wake feki na kilikuwa ni kipindi. So mapenzi ambayo yanakuwa ni mapenzi feki kama haya, mwisho wake ndo Yanakuwa kama hivi jinsi tunavyoona, binti alifanyiwa ukatili mkubwa sana ambapo alikabwa na ile USB cable na mpaka kufa. Lakini Idris Sultani alipomuua yule binti na kumshusha chini, basi alijikuta hata yeye kidogo hali yake haijakaa sawa, kwa sababu kufanya tukio kama hilo kiukweli kwa binadamu wa kawaida si vyema, na kiukweli huwezi ukakaa sawa, kwa sababu wewe ni binadamu pia, unaua binadamu mwenzako. Pia hasira za mapenzi zisichukulie mpaka mwisho wa siku, unaweza ukatoa roho ya binti ama roho ya mmeo kwa sababu ya mapenzi tu. Ndicho kilichoweza kutokea hapa kwa Idris Sultani, na moja kwa moja akaweza kutoka ndani ya choo kule, akaweza kwenda moja kwa moja katika ofisi yake, na jamaa yani akajitahidi kutulia tu kama hajafanya kitu chochote, basi akajitahidi kuwa busy na laptop yake ili mradi tu aweze kujisaulisha kile kitu kilichotokea. Lakini tukikumbuka ni kwamba binti bado amebaki kule uani ama kule chooni ama tunaweza tukasema msalani, ambako tayari ameshakuwa ni maiti na Idris Sultani ashafanya tukio hilo. So Idris Sultani akaonekana pale anashika hichi anaacha, anashika hichi anaacha, lakini ghafla binti akaingia ambaye ni sekretari wake, ambaye huyo binti kwa muda huo alikuwa amemwagiza cheki ambayo hiyo cheki ilibidi aandike shilingi milioni 3 ya kuweza kumpatia mpenzi wake, ili mradi tu hiyo pesa iweze kwenda kufanyika kama tiba kwa mamake, ambapo alipewa taarifa kwamba mama mkwe wake anaumwa sana na ni mgonjwa na muda huo yupo hospitali na inahitajika kiasi cha shilingi milioni 3. So Idris Sultani aliganda pale na alipopokea ile cheki kama ajui lolote, lakini yule sekretari alipoondoka, Idris Sultani akatoa simu yake na akapiga simu, na alipopiga simu basi haikusikika ni nani aliyepokea, lakini Idris Sultani yeye akasema naomba uniletee na wengine. Ya